A-TV, Amani TV DRC.
Wanawake waandishi habari wa Uvira wamesherekea sikukuu ya kina mama hii siku ya 5 Mechi 17 mwaka huu. Sherehe hiyo imefanyika ndani ya jumba la mikutano ya wanawake kwenye makao ya ofisi ya mji wa Uvira. Katika sherehe hiyo, wanawake waandishi habari wamebadilishana kuhusu nafasi ya kina mama ndani ya redio za nyumbani, pia kwenye vyama vya kisiasa. Wanawake wapasha habari waliojiunga kwenye kamati yao wameomba viongozi wa redio kuwapa kipawa mbele wanawake kwenye redio zao. Upande wake, meya makamu wa mji wa Uvira Bwana Kifara Kapenda Kiki ni kwamba ni vizuri kusogeza wanawake mbele, ila nao wapiganishe kupata haki zao. Bwana Shukuru Shemitalo, mmoja kati ya wakufunzi, wamehimiza wanawake kupenda kazi. Maswali na majibu imetolewa kwa waalikwa walioshiriki mkutano. Miongoni mwa waalikwa mlikuwemo wamama wakilishi wa MONUSCO, mashirika ya kiraia pia na maendeleo. Dada Bukuru Mwimule, moja kati ya wanakamati, atoa lengo halisi ya mkutano.
Kwa ufupi ujumbe wetu ni kuomba kwanza viongozi wa maredio za hapa Uvira kuweza kuheshimu haki za mwanamke kwa ujumla na kwa upekee haki za mwanamke mpashaji habari, na pia waweze kupea fursa wanawake wapashaji habari kuweza kuwania nafasi ama na ngazi za kuchukua madaraka. Kwa upande mwingine tunaalika raia wa Uvira, tunaalika raia wa Uvira wote kuweza kushindikiza wanawake kwenye uchaguzi huu unakuja, na vile vile viongozi wa vyama vya kisiasa wakati watatoa daftari ama liste ya wale ambao watawania kwenye uchaguzi, waweke wanawake na waweze kuwashindikiza, si kwamba waweke tu kama vile maetiketi ama kama vile wasuppleante, me waweke kama vile wakandidati ambao watagombea, na kisha wawashindikize ili nao waweze kushinda uchaguzi ambao utakuja.
Asante sana kuendelea kututega sikio mpenzi mtazamaji wa A-TV. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lucien Mutukwa. Kwa hiyo tunakuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment na kusambazia kwa wengine. Asante na kwaherini.
A-TV, Amani TV DRC.